Mstari wa 7 nizungumzie. Anasema maana mtu mmoja kwa roho apewa, okay, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa roho kwa kufaidia. Neno ufunuo maana yake nini pale? Neno ufunuo pale maana yake nini? Udhihirisho. Udhihirisho. Lazima tutafsiri ili tupate maana halisi, tusije tukadanganyana. Na wengine wanazungumzia ufunuo ili kutisha watu waonekane wao ni miungu watu, kwamba Mungu anazungumza nao ana wacha we. Sasa hivi hakuna mtu anazungumza na Mungu ana kwa ana. Sasa hivi Mungu anazungumza na sisi kupitia neno lake. Mungu wa Biblia hajichanganyi. Kama kuna mtu anazungumza, huyo anazungumza na mapepo huko, sio Mungu. Mungu wa Biblia hajichanganyi. So Biblia inasema zamani hizi, Waibrania 2, Waibrania 1 mstari wa 2, wa zamani hizi Mungu anasema nasi kupitia mwana aliyomweka kuwa mrithi.